Na for the first time since independence, tangu tupate uhuru, hata wakati wa Tom Mboya, ulikuwa ukienda siasa mara nyingi unaondoka katika hii kiti ambacho mimi naongoza. Lakini wakati huu tulionelea tukasema, tukakaa na watu wa Azimio, tukasema kama viongozi wafanyikazi tutawasaidia, na tukakubaliana kwa mambo mengi, hata mengine hawakutimiza, sisi tukanyamaza. Na mimi nataka kushukuru nyinyi Wycliffe kwa kushinda kura. Kama sisi tungelishinda kwetu kungelikuwa na vita ambavyo haviishi. Because sisi tuliambiwa kiti ya nominated ya wafanyikazi itapatiwa Ernest Nadome, my assistant. Baadaye inachukuliwa na chairman wa ODM ambaye ni Bwana Bandi. Sasa angalia hiyo maneno. Wengi watu wetu wengine wakaambiwa watakuwa nominated, watafanywa nini? Kungelikuwa na ukora mwingi. Na Oparanya anajua angelikuwa hapa kabla hatujafika kwa election pale Tamarind. Niliambia shemegi yangu hii kura hatushindi. Niliwaambia mapema, wanajua, sio ya kwamba hawajui. Na election ilipokwisha, sisi ndio tulikuwa na President Uhuru Kenyatta. President mzima muwe na yeye mshindi election. Ana vitu yote ya serikali, polisi, kila kitu. Matiang'i ambaye alikuwa ni waziri wa mambo ya ndani, wote majeshi, yeye alikuwa amiri jeshi mkuu. Kama nyinyi hamkushinda kura Wycliffe, si Uhuru angelikataa kupeana ile panga ya nchi, angelikataa kupeana serikali. Sasa anakuja tanganya mzee Raila shemeki yangu tufanye maandamano. Supreme Court ilimaliza haya maneno. Na sisi sisemi uongo, agents wetu wote katika Republic of Kenya hatukukuwa na agent kwa hii election. Utashinda election hakuna agent. Nikauliza agents wako wapi? Na mimi sipendi kushindwa. Nikarudi nikauliza Reverend Joel Kandie HB, hii ni mambo gani tuliingia ndani? Nyinyi mnakumbuka hata mzee Rajab huyo amelala, alituambia tukiwa mbele, akasema mimi sikukuwa na nyinyi because nilijua unaenda kushindwa. Sasa na nilikuwa nao nikitembea, nilikuwa nasema shenzi sana, hata kama nachelewa kidogo wanasema kuja sema shenzi sana. Sasa tena wanarudi wanasema wewe wacha kuita watu, because mimi nilirudi kwa ofisi, na ukweli wa maneno ni ya kwamba hawana ofisi, na mimi ndio najaribu kuwatafutia ofisi. Ha? Wewe unataka kuniambia ndugu yangu Wamalwa ofisi yake iko hapa, ndugu yangu Oparanya ofisi yake iko hapa, ha? Wajackoyah ofisi yake iko hapa, Martha Karua ofisi yake iko hapa.